Jambo na karibu mtazamaji kwenye show ya yetu ambayo inakuwa kila Ijumaa ya wiki ambayo huwa nakuletea mambo na mchezo. Nakumbuka mtazamaji, ukuwa na mimi Chris Masazu, huwa nakuletea mazuri ikiwemo talanta za wanaspoti nchini Kenya, michuano ambayo inaendelea nchini Kenya na pia mambo mengi kuhusiana na spoti hapa nchini Kenya. So, naomba usibanduke hapo hapo kwa sababu hii ni show ambayo huwa inaita msisimuko kwenye wana youth wetu hapa nchini Kenya, na pia inawahimiza kwamba wasije wajiingize katika mihadarati, kwa sababu unapata kwamba vijana wengi kama hawajihusisha katika mambo kama haya ya michezo wanajiingiza katika mihadarati na wanaharibika bado wakiwa wachanga. So ningeomba kwamba siku ya leo ukue ndani na usibanduke, kwa sababu niko na mgeni ambako hako hapa, na usibanduke na tuweze kuendelea na show yetu ya siku ya leo. Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekuambia niko na mgeni waziri wa michezo ambaye nilikuwa nimemkaribisha siku ya leo, ambayo tulikuwa nataka tuongee na yeye atuambie sana kuhusu mambo ya michezo. So ningeomba uongee na mtazamaji, mwambie majina yako, mwambie sekta yako.
Oh, asante sana. Jina langu ni Tony Mwirigi. Mimi ni waziri wa michezo ambaye inahusiana na masuala ya michezo katika chuo hiki kikuu kilichoko katika kaunti ya Kiambu, eneo la Thika. Ni jukumu langu kama waziri ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata kile kitu ambacho wanahitaji, kama wale ambao wako na talanta. Kuna wale ambao wana talanta ya kuweza kucheza mchezo wa kandanda, mchezo wa kriketi, mchezo mbalimbali. Kuna rugby ambao ni michezo ile ya wenye nguvu. So mimi kama waziri lazima nihakikishe kwamba wameweza kupata kile ambacho wanakipata. Kumbuka hapa katika chuo hiki ni michezo na masomo. Apart from masomo kuna michezo. Mimi ni waziri. Naam.
Yes, yeah.
Aha.
So Tony, tukienda kwanza show yetu ya leo kuja kila Ijumaa ya wiki ni Burudika na Spoti kwa na mimi Chris Masazu.
Naam. Naam. Naam.
Ningetaka tuanzie mahali. Unafahamu mambo sana na michezo hapa nchini Kenya.
Naam. Michezo.
Kama waziri wa michezo hapa chuo cha Mount Kenya University, ni nini ungetaka serikali ifanye ndio iweze kuinua michezo hapa nchini Kenya?
Naam.
Kwa sababu unapata kwamba vijana wengi hawako shuleni, wako pale nje wanasumbuka, hawana kazi, wanajiingiza kwenye mihadarati na wanaharibika.
Naam. Naam. Naam.
Hapo unaelewa hiyo kitu.
Naam.
So ni jambo gani ungetaka serikali ifanye ili kuinua michezo hapa nchini Kenya?
Ili kuinua michezo Kenya. Naam, jambo la kwanza ambalo serikali ambalo inafaa ifanye kuweza kuinua michezo hapa nchini Kenya, la kwanza ni kuhakikisha kwamba wameintroduce michezo katika ile syllabus ya syllabus ya kuweza kwa masomo.
Yes. Yeah. Kama ile co-curriculum activities.
Core curriculum activity, kwamba masomo yawe michezo ndani ya masomo, kuhakikisha kwamba mwanafunzi apart from kusoma tu kuna pia kucheza.
Yeah. Yes. Kuna pia kucheza.
So la kwanza ni kwamba michezo ijumuishwe katika ile syllabus ya kuwa michezo kama masomo. Jambo la pili ni kwamba serikali inafaa waweze kuunda jopo kuu ama ile kamati ambayo inashughulikia masuala ya talanta.
Yes.
Kumbuka tunajua serikali ni kubwa, hawezi shughulikia watu wote kwa pamoja.
Yes.
So wanafaa waunde komiti ambayo itahakikisha kwamba michezo kule mashinani imeweza kuangaliwa.
Yeah.
Kila university inafaa iwe na wale representative au wawakilishi wa serikali ndiposa waweze kunurture zile talent ndogo ndogo.
Yeah.
Vile vile kuna issue ya uwanja ama swala kuu la uwanja ni kwamba serikali inafaa ishughulikie kwamba viwanja vimeweza kuongezwa hapa nchini Kenya, kwa sababu wanafunzi wengi ama wa vijana ambao kule nje wanajipata wamekaa katika hali ya ambayo haieleweki, kwa sababu wanakosa mahali kwa kuweza kufanya mazoezi.
Yeah. Yeah.
Serikali inafaa ibuni nyanja mbalimbali za kuweza kuchezea. Jambo lingine ambalo serikali inafaa ifanye kuweza kuboost michezo ni kuhakikisha kwamba wanachukua wale trainees, wale wa trainers kutoka nchi za nje.
Uh-huh.
Kuna vile wanasema kwamba mtu wa Kenya hawezi funza mtu wa Kenya, hawezi kushika vizuri.
Mm-hmm.
Lakini ukipata michezo iweze kuingia katika international level, like ule ambaye ni mzungu kutoka kule wana experience ile juu, waje Kenya waweze kuwafunza Wakenya kuhusiana na michezo, jinsi poa ya kucheza.
Yes.
Naamini kwamba huenda ikasaidia talanta hapa nchini Kenya pamoja na michezo hapa nchini Kenya. Naam.
Okay, asante sana Tony. Hapo ukielezea kama vile serikali inaweza kufanya ili kuna michezo. Nimesikia umesema kujenga viwanja. Viwanja ni zile unaitanga stadium.
Yeah, stadium ama yeah, stadium za mazoezi, naam.
Oh, stadium za mazoezi.
Ambapo watakuwa wako na mahali kwa kuchezea Michezo, kuweza kuchezea michezo ambayo wanataka, kuweza waweze kujiondoa katika hali ya mihadarati na masuala mengine ambayo sipendeza katika jamii.
Aha. Mhm. Okay, asante sana. Asante sana Tony. Mtazamaji umeweza kusikia maongezi ya waziri wetu wa siku ya leo. Amesema kwamba serikali inafaa kufanya jambo muhimu sana kama kujenga stadium, kutengeneza kamati ambayo inashughulikia michezo hapa nchini Kenya.
Naam.
Na Tony, nikirudi kwako tena.
Naam.
Kuna hawa wachezaji wa Kenya ambao kama kuna Harambee Stars, kuna hii ingine Leopards, kuna masaibu ambayo inapitia wachezaji na unapata kwamba hawashughulikiwi.
Naam. Naam. Naam.
Je, ni masaibu gani haya?
Naam, kuna masaibu mengi ambayo serikali ama wale wachezaji ambao wanapitia katika hali ya kuweza kucheza. Jambo la kwanza ambalo wanapitia ni ukosefu wa fedha au pesa mwisho wa mwezi.
Aha.
Kumbuka wanafanya michezo, wanacheza, lakini mshahara ambao wanalipwa ni mshahara duni. Japokuwa ni mshahara duni, hawapati huo mshahara duni wenyewe.
Mshahara duni? Yes.
Inaweza kuwa ni shilingi 20,000 kwa mwezi, 30,000, hawapati. Hilo ni jambo la kwanza ambalo wanapitia kama wachezaji, mshahara duni. Jambo lingine ni kwamba wakati wachezaji wanastaafu wanakuwa hawana pesa. Tukiangalia yule ambaye alikuwa ni huyu ndo alikuwa anaitwa Achieng, huyu Conjestina Achieng ambaye alikuwa ni mwanadada hapa nchini Kenya, alikuwa ni mwanandondi, si ndio?
Ache. Ah, kwa Justina ya. Mhm. Ehe.
Lakini baadaye aliweza kustaafu, lakini alikuwa mgonjwa, lakini hana pesa za kuweza kujisaidia.
Mhm.
Kumaanisha kwamba serikali inajifaidi tu kuweza wachezaji wanaletea Kenya sifa, lakini wachezaji wenyewe hawapati zile ambazo ni like international standard.
Yes.
Kumaanisha kwamba pia ni masaibu ambayo wanapitia kwa akaunti zao hakuna pesa. Jambo lingine ambalo wanapitia kama masaibu ni kwamba wakati venye mnatreatiwa na wale ambao ni wale ambao ni wakufunzi wenu, wale coaches, ni kwamba wanadharauliwa, wengine mara kesho huko kazini, mara like hauambiwi kila kitu ambacho kinatakikana.
Mhm.
Ni masaibu ambayo wachezaji wanapitia hapa nchini Kenya.
So mtazamaji, natumai umeweza kusikia mengi kutoka kwa waziri wetu wa siku ya leo.
Naam.
Ameongea mengi kuhusu umuhimu na pia akaongea pia masaibu. So wewe kama mtazamaji umekaa hapo chumbani kwako unatuangalia na unasikiza hii show. Uko na jambo gani? Naomba ongeza kuni SMS kupitia kwa 2233. Unaweza kunipea either masaibu yako kama kuna masaibu ambayo yanapitia. Alafu tukirudi tutakuwa tunazungumzia umuhimu wa michezo hapa nchini Kenya. Usibanduke. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama vile tulivyokuwa tukiendelea na show yetu ya Burudika na Sport, kwa na mimi Chris Masazu, na leo nilikuwa na mgeni wangu hapa MC Tony Mapete, ukitaka namuita Tony Mwirigi. Naam, tukiendelea na show yetu ya siku ya leo ya kuhusu michezo hapa nchini Kenya. Ningetaka siku ya leo tuweze kujua ni nini umuhimu wa michezo hapa nchini Kenya, kwa sababu unapata kwamba katika kila chuo kuna sekta ya michezo. Ukienda pale nje kuna vilabu, na pia ni nini hii michezo inasaidia nini haswa kwenye vijana wetu na pia kwenye watu pale nje ambao wana kazi na pia wale wanafunzi ambao wako shuleni, kwa sababu unapata kwamba kuna zile co-curriculum activities ambazo zinafanyika hapo shuleni. So tunataka tujue ni nini umuhimu, kwa nini hapa shuleni walimu wamedecide kwamba kuna umuhimu waweke masaa fulani ambayo ikuwe ni ya michezo na kuna nyingine ya vitabu. So ni nini umuhimu wa hii michezo hapa nchini Kenya? So mgeni wetu wa leo, naomba utueleze umuhimu wa michezo kama vile wewe ni waziri, najua unafahamu hizo vitu.
Naam. Naam. Naam, kila kitu kina umuhimu wake na kila kitu kina faida yake. Umuhimu ni faida.
Yes.
Jambo la kwanza katika upande wa michezo ni kwamba michezo ni kama kitega uchumi. Faida ya pili katika upande wa michezo ni kwamba ni njia moja ya kuweza kufanya vijana waweze kukutana pamoja, waweze kuleta umoja wa nchi.
Mhm. Mhm.
Kusema kwamba michezo inaleta watu wa tabaka mbalimbali, wa nchi mbalimbali, kaunti mbalimbali, kumaanisha watu pamoja, unity, it's all about unity.
Mhm. Oh, inaleta watu pamoja. Yeah, unity. Yes.
Kumaanisha kwamba tukija watu kutoka Masailand na Central wanakuja pamoja from different counties, different tribal lines, si ndio?
Mhm.
Ama tribal wanakuja pamoja, wanaleta umoja.
Mhm. Wanaleta umoja.
Jambo la tatu ni kwamba linafanya huwa linaepusha vijana kutumia mihadarati.
Mhm.
Michezo ni kwamba wakati kama hapa shuleni kuna michezo ama mahali kote nje, ni kwamba unapoleta vijana pamoja, Zile idea ama zile mawazo potovu ya kuweza kutumia mihadarati inaondoka.
Uko na jambo gani la kuambia kuhusu michezo?
Jambo la kwanza, huwa naamini kwamba kile kijana hafai kukata moyo maishani, kwa sababu kwamba hufai kufa moyo. Na apart from kuwa unasoma, kuna vitu fulani ambavyo unafaa ufanye, cha kwamba kama wewe ni kijana na pale uko pale nyumbani na bado hujapata ile chance ya kuweza kujipatia kitu fulani maishani, huu ni wakati wa kipekee wa kuweza kuhakikisha kwamba wewe umeweza kujua talanta yako na uweze kufika mbali. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa. Asante kwa kuweza basi kunipatia ualishi wako. Na pia wakati mwingine pia ukinihitaji nipo wakati wote kuweza kujadili masuala ya sport hapa nchini Kenya, kwa sababu tunaamini kwamba ni kukuzana na kujua mambo mengi ya sport. Asante sana.
Pia mimi nimefurahi sana kukuwa na wewe kwa sababu nimekukaribisha na ukakuja. Naam, mtazamaji, imekuwa ni ile show yetu ya Burudika na Sport. Na naam, leo siku ya leo umeweza kusaidika kwa sababu tumeongea mengi kuhusu sports. So nimekuwa wako Chris Masazu, kuwa na siku mwema.